Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Tuna analyze video zetu za kisiasa kwa lugha ya Kiswahili bila kuegemea side yoyote ya kisiasa, tabaka, dini wala ukabila. Leo tunaenda kuzungumzia Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, tafadhali please subscribe, like and share, na ili unapoweza kuenda kuona video zangu unakuwa wa kwanza kupop in na kutazama video zetu. Leo hii tunaenda kuzungumzia Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni chama ambacho kiliundwa miaka 2 iliyopita kupitia muungano wa vyama kadhaa ambazo zilikauka lile chama cha Jubilee na kuweza kuform sasa Kenya Kwanza, kinara wao akiwa ni William Ruto ambaye alikuwa ni naibu wa rais wetu kwa miaka 5. Tunamuona akiwa na maarifa mengi ya ameshaifanya kazi sasa na serikali ya Uhuru Kenyatta, ameshaifanya na serikali ya Mwai Kibaki, na pia usisahau alianza siasa zake akiwa university katika utawala wa aliyekuwa rais Daniel Toroitich Arap Moi. Alikuja akaweza kushikana na vyama vingine kama chama cha Wetangula, Moses Wetangula, akashikana na chama cha Musalia Mudavadi na akashikana pia na vyama vingine vidogo vidogo kama vya Moses Kuria, Mlima Kenya, akashika vigogo ambao walikuwa wamedhibiti saidi zao, akina Rigathi Gachagua, tunaona wote wakaweza kuunda ile chama cha Kenya Kwanza. So kuna advantage kubwa sana ya hii chama. Hii chama iko na viongozi vigogo ambao wako na maarifa, ambao walishafanya kazi na vyama vingine, wameshaipitia election zote, wanajua. Mtu kama William Ruto anajua election mbili ambazo waliweza kushinda wakiwa kama chama cha Jubilee. Usisahau wakati wa Mzee Mwai Kibaki pia waliweza kuwania wakaweza kuanguka. So amekuwa akiwa na umaarufu, ako na umaarufu mkubwa. So kuna mistake fulani ambazo hawawezi fanya unless wakuwe katika ile hali ya kutokuwa na nidhamu. So kuna mistake ambazo pia hatujaziona ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali zingine. Kitu ya kwanza, hatukuona William Ruto akisema yangu tano yako tano ama yangu 10 yako 10. Hiyo kitu imechapiwa 10 ya hawakuweza kuongelea sababu hiyo kitu ilicost Uhuru Kenyatta kwa sababu aliahidi, you never know, chochote unachoongea kama politician kinaweza kakuhunt baadaye. So kuna mistake fulani fulani wanajaribu kuzivunja vunja, hawataki kuzirepeat. Na kuna mistake number 2, wameshajua chama cha upinzani mshinde msishinde, wataweza kupenya na kuingia. Ya mzee wetu ambaye tunamheshimu Raila Amolo Odinga ameshaikuwa katika serikali ya Moi, akaingia katika serikali pia ya mzee Kibaki, alipenya kwa ya Ruto ya Uhuru, na saa hii alikuwa ama ako katika ile harakati na mikakati ya kuweza kupenya. Ashinde ashishindwe, anaweza, ako na uwezo wa kuingia katika serikali. So kuna hiyo ni failure kubwa sana ambayo William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanajaribu kuvunja vunja. Ni kama laana, kuvunja laana si kitu cha rahisi, lakini tunaweza kuona baba ni baba, waliweza kuenda Mombasa na wakaweza kuongea. Hatujui ni nini waliongea, lakini kenye tunajua hawataweza kuingia katika serikali because shares zimeshagawanwa, jinsi msema ukweli Rigathi Gachagua yeye pia huwa anasema kila wakati, lakini jambo la muhimu ni ya kwamba asiweze kurepeat, wasiweze kurudia yale makosa ambao wamekuwa wakifanya mara kwa mara. So sisi tunaona ya kwamba itakuwa ni vyema sana, ni ukweli baba waweze kuongea na William Ruto waweze kuelewana, lakini asiweze kuingizwa katika serikali ili tuweze kuvunja vunja zile tamaduni za kisiasa ambazo zimekuwa pale, kama tamaduni ama tabia, tuseme ni tabia ama tamaduni za kwamba ukishindwa lazima uingie. Ukishindwa lazima uingie katika serikali. So hiyo ni jambo lingine ambalo wako na advantage, wamejua, wako na maarifa na watajaribu kuangalia ya kwamba hawataweza kudunisha. Kitu ingine wamesoma ya kwamba hata ukiwa Kwa serikali kuna kitu inaitwa deep state, ya kwamba deep state is nothing. Deep state is nothing kama hamna kura, kama hamtaweza kufanya kazi. Hiyo kitu wameweza kujua, wameweza kusoma because kama hao wengine walishindwa wakiwa katika serikali, chama cha Jubilee kiliweza kushindwa kikiwa katika serikali, so wataweza kusema sisi ni nani, pia wao wanaweza shindwa. So kuna mikakati, kuna advantage ambazo wako nazo. Hawa ni kama watoto, ni kama ma last born. Wameshaiona wale wengine venye walikuwa wanafanya, waliona makosa ya ule mkubwa kabisa, wakaona makosa ya mtu wa pili, makosa ya mtu wa tatu. Sasa wako hapo kujirekebisha na kuangalia hawatafanya zile makosa, na ndiposa ulipoona mzee wetu sasa, baba wetu wa taifa, Ruto alipochukua ushukani, tumeona ya kwamba ameweza kufikia pia upinzani, anajaribu kuleta watu wengi katika chama chake ama kuunda ule uhusiano, kwa sababu anajua chochote chaweza kufanyika, lakini the more ataweza kuleta wale wengi katika chama chake, wataweza kuwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, na pale kuunda ule urafiki, na you never know katika uchaguzi ukujao wa 2027 ama hata 2032 watakapokuwa wakijaribu kudefend ushindi wao, yani chama chao kiweze kutawala kwa miaka zingine 20. So unaweza kuta sasa hiyo ni uhusiano ya kusaidia wale waweze kuwa pamoja na kuweza kuwa katika harakati ya kushikiriana, yani kufanya kazi kwa pamoja. So kuna privilege nyingi sana ambazo wako nazo kama wazaliwa namba 4, namba 5, kwa kusema namba 5 ma last born, wameweza kusoma kutokana na serikali zingine. Hiyo ni advantage nyingine kubwa sana ambao wako nayo. Kitu ingine ambayo ni advantage kubwa sana yenye naona ni ya kwamba William Samoei Ruto, hata kama ndio mliweza kuchaguliwa mkiwa pamoja, ana oversee vizuri sana. Amechange vitu zimetoka analogs saizi zinaenda digital ili kuweza kufuatilia kazi za watendakazi, yani wafanyakazi wake, kuweza kuwafuatilia na kuweza kujua ni nini wanaweza kuwa wanafanya. Yani wamechange vitu nyingi, transparency imeanza kuingia. Yani unakuta hata minister anapelekwa kwa bunge kujibu maswali mawili ya tatu. So hiyo ni advantage kubwa sana ambayo tunaiona ya kwamba kuna ile transparency, yani anajaribu kufikia wale watu na kuonyesha kwamba tuko pamoja, nyinyi ndio mmetupatia kazi. Hata Rigathigachagua palipopote anaenda anaonyesha watu, nyinyi ndio mlitupatia kazi. So hakuna ile matengano makubwa, anajaribu kujoinisha watu, kuwaleta pamoja. Na hapo ndio hata aliweza kufanya kampeni yake akacheza kama yeye, aliweza kuuliza watu, alikuwa anafikia watu, anakaa na wao. Nakumbuka akiwa na kitabu na karatasi akiweza kuandika zile hoja ambazo zinatoka kwa watu. So kuna advantage kubwa sana Kenya Kwanza iko nayo na inajivunia kuwa ma last born ambayo imeweza kuwasaidia kufika hapa, na wakishikilia na wakifuatilia huenda pia wakaweza kuongoza kwa miaka zingine 5. Hayo ni maoni yangu tu. Kama uko na maoni mengine, please subscribe hapo hivyo, like and share na ucomment uniambie maoni yako ni kwamba Kenya Kwanza ni last born, wamesoma ama wajasoma ama bado wana repeat yale makosa ambayo wamekuwa wakifanya. Ni mimi wako Kip Zachary nikikuagaga nikisema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mbarikiwe na mkuwe na wakati mzuri. Bye bye.